Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, wewe ambaye ni mwenda mbinguni, ambaye unatamani kujifunza siri za ufalme wa mbinguni ili usikose mbingu. Naomba nikukaribishe tena katika somo zuri la leo ambalo Bwana ametupa. Leo tuna ujumbe mzuri, tunalo somo zuri sana ambalo labda huenda litakuwa ni majibu ya kwa watu wengi kuhusiana na mkanganyo uliopo kuhusu mavazi. Kwa leo tutaenda kuanza somo katika mwendelezo wa masomo yetu, mpango mkakati wa kuzimu. Mavazi ni moja kati ya mkakati wa kuzimu ulioletwa duniani, lakini leo tutaliweka kwa namna yake, halafu tutakapoendelea, tutakapofika katika mavazi kama mkakati, basi tutalieleza tena kwa vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ninaomba kama ni mara kwa kwanza au kama sio mara kwa kwanza, lakini usikose kusubscribe channel yetu kwa kugusa alama ya neno subscribe chini ya video, lakini pia kwa kulike. Unapo like na unapo share, basi video hizi zinawafikia watu wengi na wengi wanapata kufikiwa na habari hizi, na wale waliojaliwa kurithi ufalme wa mbinguni wanaposikia neno la Mungu linapohubiriwa, basi Roho Mtakatifu anawapa kuelewa na wanabadilisha njia zao, nao wanaanza kutembea katika njia ya uzima, njia ielekeayo Sayuni. Kwa naomba nikusihi sana subscribe, alafu kama unavyo share habari nyingine, picha nyingine na clip nyingine kwa rafiki zako, ndugu na jamaa, basi hata hizi pia usikose kuzishare kwa watu wengi uwezavyo. Utakuwa umehubiri pamoja nasi, utakuwa umetenda kazi ya Mungu kwa watu wake, kwa kizazi chako. Mungu akubariki. Nikukaribishe kwa ombi fupi ili tuweze kuendelea. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa walimu. Tuko mahali hapa sasa, mimi na mtazamaji na msikilizaji mzuri ambaye ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Asante kwa sababu umetupa tena kibali, uhai na afya, tumeweza kuwepo. Tunakusihi Mfalme, tufundishe sasa, tujulishe makusudi yako pale tupoenda kinyume. Roho Mtakatifu, sema nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako, amen. Basi ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika somo letu zuri ambalo Bwana anapoleta somo huwa linakuwa majibu au maelekezo kwa watu wake. Na watu wote wameumbwa na Mungu, na Mungu anataka watu wote waifikie toba. Kama kuna mtu yuko nje ya kanuni zake, basi atengeneze njia zake, abadili mwenendo wake, atembee katika njia zinazompendeza yeye, ili inapotokea labda anaitwa au Bwana Yesu anapokuja, basi awe mmoja kati ya wale watakaoenda pamoja na Yesu. Kwa hiyo leo tunalo somo zuri sana linapewa kichwa cha habari, au wengi wameuliza mara nyingi, je, mavazi ya kikahaba ni mavazi yapi? Kwa hiyo katika somo letu zuri leo tutaenda kuangalia mavazi ya kikahaba kwa mujibu wa Biblia. Mavazi ya kikahaba kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa mila zetu, la hasha. Sio kwa mujibu wa ukisasa wa sasa. Unajua Biblia inasema tunaishi katika watu ambao, katika jamii ya watu walioharibikiwa akili. Unaweza ukaona elimu sasa hivi kila mmoja amefika kidato cha nne, amefika chuo, ana degree, ana masters, lakini angalia mambo jamii ya sasa inayoyafanya. Hailingani na wale wazee wetu walioishia darasa la saba, walioishia miaka hiyo, walikuwa na busara kabla ya hii mipango mikakati ya kuzimu haijapamba moto duniani, hususan katika nchi zetu za Afrika. Watu waliosoma elimu ndogo ndio sasa hivi wanaonekana wana hekima kuliko msomi wa sasa, kwa sababu shetani amechanganya huo usomi na nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu na demokrasia na haki za binadamu imechanganywa humo ndani. Basi watu wanafanya yasiyowapasa, halafu hakuna anayeshangaa, kwa sababu dhambi ikifanywa kwa watu wengi kwa muda fulani inaonekana kuwa ni kitu cha kawaida. Ndio kilichotokea kwa kizazi cha sasa. Yaani sasa hivi tunapiga kelele wanawake kuvaa suruali, tunapiga, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Itafika kipindi watu watakuwa wanatembea uchi kabisa. Kama vile unavyoona kwenye beach wanavyotembea, watakuwa wanatembea tu kwenye mazingira ya kawaida. Na itafika baadaye kama Yesu atachelewa kuja, basi kukuta watu wawili wameshikana pembeni ya barabara wanaendelea na Usodoma na Gomora itakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kadiri tunavyo ulimwengu tunavyozidi kuziasi njia za Bwana, ndio Mungu anavyozidi kutuacha na shetani anazidi kutuvuvia roho zake za mapepo. Kwa hiyo wanadamu wengi sasa hivi wanafanya kazi, wanaongozwa na mapepo. Ndio maana mambo tunayoyafanya sio hata ng'ombe tunaowafuga hawafanyi, hata wanyama tunaowafuga hawafanyi. Wewe jaribu kufanya patrol kwenye mji unakoishi, angalia kwenye mapango, sio magofu na nini, tembea usiku kucha, unaweza usikute paka wanaofanya uzinzi, lakini wa binadamu utawakuta wa kutosha tu. Tena wengine ni sehemu za wazi kabisa, wengine disco ni sehemu za wazi kabisa, utawakuta wanafanya. Wengine hata kwenye vyombo vya usafiri, amepaki gari yake pale tu, gari inatikisika, utafikiri labda ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu kizazi hiki ni kizazi cha zinaa, kimeasi njia za Bwana, hakitaki. Yani mtu akiinuka kuhubiria kweli kizazi cha sasa wanamchukia, lakini akionekana mtu anahubiri maneno laini laini, hata makanisa yao yanajaa watu. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekataa, kama vile Isaya alivyotabiri katika Isaya 30 mstari wa 10, anasema tuambieni maneno laini laini. Kizazi hiki hawataki kuambiwa ukweli, lakini kwa sababu bado Mungu anao watu wake katikati ya kizazi hiki kilichochanganyikiwa, bado anatuma wajumbe wake waweze kutamka, kuleta hukumu kwamba utaratibu wa Mungu ni huu. Anaenda kushoto atakutana na hili, anaenda kulia atakutana na hili, ili wakutii atii. Ambia sema, japo wana mioyo ya kiburi, ni nyumba ya uasi hiyo, lakini sema nayo ili wapate kujua ya kwamba ni Bwana ameonya kizazi chake kwa watu wake. Kwa hiyo tutaendelea kufundisha, tutaendelea kusema kweli, hata kama itafika mahali utabaki peke yako au nitakuwa peke yangu, watu hawatataka tena, maana wanawake sasa hivi wanataka uhuru. Si mnaona wimbi kubwa la wanawake kukataa kuolewa sasa hivi, wanawake kuacha ndoa, wanawake wanataka uhuru, kitu ambacho kinapatikana sasa. Lakini sio wanawake tu, hata wanaume wenyewe kwa wenyewe, usaliti ni mwingi kwenye makampuni kila mahali, kama unabii ulivyosema, watu wanataka uhuru. Watoto hawawatii tena wazazi, wanaondoka hata mikononi mwa wazazi, bado kipindi ambacho wanahitaji mazazi ya walezi, malezi ya wazazi wao, wanajitenga. Kwa nini? Kwa sababu wanataka uhuru. Ndicho ambacho kinaenda kutokea katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo naomba nikukaribisha sana katika somo letu zuri, tuweze kujifunza kwa mujibu wa Biblia, neno la kweli la Mungu. Achana na waliochakachua. Achana na waliochakachua. Tujifunze kweli ya Mungu, wa kushika ashike, wa kuenda kushoto nenda kushoto. Si kuja kubembeleza. Ukitii ni kwa faida yako, ukishupaza shingo ni kwa hasara yako. Kwa hiyo wakusikia sikia, wakufanyia kazi fanyia kazi, lakini majira na nyakati vimesogea mno. Naamini yamkini umeshawahi kuhudhuria maziko. Umezika marafiki, umezika wazazi, umezika viongozi wakubwa, watu waliokuwa na utisho duniani. Hiyo yote ni Mungu alikupitisha, alikuruhusu ya ukutane nayo ili ujue ya kwamba iko siku tutarejea kwake. Kwa hiyo fanya maandalizi. Wanafunzi wanapokaribia mitihani hawapotezi muda. Utaona wengine hata michezo wanaacha. Kama ni mchezaji mzuri anaacha michezo, anakuwa busy kuangalia kitu gani hajakiweka sawa sawa. Kwa hiyo na wewe uwe mwenye akili, waige hawa wanafunzi ili sile siku usiwe mgeni siku ya sherehe. Bwana akubariki, Bwana akupe shauku. Tunakwenda kuanza, tuanze somo letu, hata tunapoenda kumaliza tumalize kwa pamoja. Sasa labda tuanze kwa kutoa tafsiri rahisi ya mavazi ya kikahaba. Ni mavazi ya aina gani? Au vazi la kikahaba ni vazi gani? Tafsiri rahisi sana. Nilipokuwa ninajifunza na kuendelea kupokea ujumbe wa somo hili, tafsiri rahisi sana ya vazi la kikahaba ni vazi lolote ambalo linapovaliwa mwilini mwa mvaaji huchochea au huamsha hisia za kingono kwake yeye mwenyewe mvaaji au kwa hadhira inayomzunguka. Kwa hiyo vazi lolote la ambalo endapo utalivaa halafu litaenda kuamsha hisia za kimapenzi, aidha likakuamsha wewe mwenyewe au likaamsha wale watu ambao baada ya wewe kutoka ndani mwako utaenda utazunguka miongoni mwao. Hilo ni vazi la ukahaba. Inategemeana isitegemeane pengine na aina ya kitambaa. Wakati mwingine kitambaa kinaweza kikawa kizuri, lakini mshono ndio ukawa unaamsha hisia za mapenzi, aidha kwa wewe mwenyewe au kwa wengine. Lakini wakati mwingine inawezekana ni aina ya kitambaa pia. Kwa hiyo tutaangalia, lakini ni vazi lolote ambalo ukilivaa linachangia kushawishi hadhira, hasa wanaoathirika hasa ni hadhira. Hadhira, yani wale wanaokutazama ndio wengi, na hata kipimo mara nyingi ni wale wanaokutazama. Tumewahi kugusia katika masomo yaliyotangulia, lakini leo tutajifunza kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha pia. Kwa hiyo vazi lolote ambalo linapovaliwa na mengine, kwa kuwa yanavuviwa hii roho ya ngono, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi na mama wa makahaba. Na hapa nikizungumza mama wa makahaba sio yule mkuu, yule aliyonena kwenye Ufunuo 17. Hapa tunamzungumza huyu mwanamke, pepo mwanamke ambaye ndio ameshikilia fani ya urembo. Namzungumzia Yezebeli, namzungumzia Medusa. Hawa ndio kwa upande wa wanawake, wanawake wote ambao wanajipamba mithili ya hawa majini wawili, mahayawani wawili, hao wote ni makahaba na hao ndio wanakuwa mama zao. Niambia, ukisoma wenzetu kwenye Uislamu wanaamini kila watu watakuja watasimama mbele ya nabii wa zama zao. Kwa hiyo itakuwa hivyo na si hivyo hivyo. Kwa hiyo siku ile kama ulijipamba kama Yezebeli, basi utakuwa upande, wewe ni mali ya Yezebeli. Kwa hiyo hata sasa ni mama yako huyo, kwa sababu unajipamba kama yeye. Mfano, tuwe na mifano michache. Mfano wa haya mavazi kwa wanawake. Sasa kwa nini tutabezi sana kwa wanawake? Kwa sababu kisaikolojia tofauti kubwa ya mwanamke na mwanamume kwenye mahusiano ni hii. Mwanamume anamtamani mwanamke au anaamshwa kihisia kimahaba na mwanamke kwa kumtazama. Kwa kumtazama. Ndio maana kwa kulijua hilo, kuzimu wakaja wakawekeza sana kwa wanawake kwenye mavazi na mapambo, ili kuongeza uzuri, kuleta uzuri wa bandia, uzuri utakao wadanganya wanaume. Na wale wanaume ambao ni dhaifu wa kiroho, wengi wanakufa kiroho, aidha kwa imani tu kwa kutazama, au mwingine kwa kushindwa kabisa kujizuia, analazimika, anajikuta anafata huyo mwanamke, anauliza. Kwa mfano nyie pengine kwenye miji mahali fulani anasema kule wanawake wanajiuza, lakini huyu hakimbii, ndio anakimbia kwenda. Anapita maeneo fulani, wanawake wanamwambia angalia, angalia kaka, si saa 6 mchana, angalia saa 6, saa 6. Badala ya mwenye hekima mwenzetu Yusufu alikimbia, alimkimbia mke wa Potifa, lakini kwa kuwa kizazi hiki ni kizazi kilichochanganyikiwa akili, wanakimbilia hatari. Sema mahali lori limepinduka, badala ya kukimbia kwamba hapa inawezekana likalipuka, wajinga wanakimbia na vyombo wanaenda kuchota mafuta. Ndio kizazi hiki jinsi kilivyo. Tuna akili za kenge. Wale waliokaa kwenye mito na maziwa wanafahamu kenge alivyo na akili mbovu. Kenge anaogopa matone, akisikia matone ya mvua yanadondoka, anatua kwenye majani alipo, atakimbia kwa mbio zote. Sio anakimbia mlimani zaidi, la hasha, anakimbia mtoni au ziwani akajitumbukize kwenye maji ya kina kirefu zaidi. Kwa ndio kizazi hiki tumekuwa na tuna elimu za darasani, lakini kwa habari ya mambo ya mbinguni ni mateka wa Ibilisi. Kwa hiyo mavazi hayo yako aina nyingi sana.
Vazi hayo shetani ameyaleta. Ndio maana utakuta wanawake, mwanamke anaweza akaenda mjini na hela yake, anatafuta vazi siku nzima akalikosa, anapita mtaa wa kwanza hadi wa saba. Wewe unaona nguo ni nyingi, lakini mwenzako anatafuta nguo wanaita transparent, nguo inayoangaza kama nylon. Anataka akivaa na nguo ya ndani isomeke kwa nje, fagilia I love you. Ndio hizo nguo tunazizungumza. Kwa hiyo inawezekana ni nguo yoyote, nguo inayoangaza, yani inaonesha maumbile yake ya ndani, hata kama haibani, lakini tu inaonesha maumbile ya ndani, kwa sababu mwanaume, tutaona katika somo letu, mwanaume yeye anamtamani mwanamke kwa kuona. Halafu tofauti mwanamke yeye anaamshwa kihisia na mwanaume, tofauti na mwanaume kwa kuona. Ni wanawake wachache sana anaingia kwenye hisia ya kumtamani mwanaume kwa kumuona, sema misuli na nini, wenye sema six pack, ndevu na nini, ni wachache. Lakini wengi saikolojia inaonesha, inaamini hivyo kwamba mwanamke anaamshwa kihisia kwa haraka sana na mwanaume kwa kuguswa mwilini mwake. Ndio maana utaona kiakili, angalia mienendo wa mwanaume na mwanamke wanapotembea au wanapokutana, mwanaume anakuwa wa kwanza kuwahi kumgusa sehemu yoyote ya mwanamke. Iza atamshika mkono, utaona anaanza kumtekenya kiganja chake, au amemshika bega, au anaweza sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mwanamke akili zinaruka hapo, ila mwanaume akitazama tu, kama hana hofu ya Mungu, kama hana nguvu ya Mungu ya kujilinda dhidi ya dhambi. Wengine wanaanza akaacha kucheza hata karata. Mwingine unasikia kichekesho anasema, kwa staili hii naenda kuuza shamba. Ndivyo hivyo, yani kwa kuona tu inatosha. Inatosha. Kwa mavazi ya mfano, mavazi yote ya kikahaba ni mfano wa vazi lolote ambalo linaonesha, linaangaza. Hata kama ni refu linafika hadi miguuni, hata kama umejitanda ni kama vile kanzu, lakini inaangaza, ni kama vile nylon jinsi ilivyo, zile zinazoangaza. Ninaona ndani umevaa nini. Au wengine siku hizi hawavai hata nguo ya ndani, ni hao hao tutaenda kuona mbele ya safari, wanavaa hizo makusudi. Au ziko nyingine sasa wanasema kwa sababu ya joto wanazivaa hizo, zinaangaza. Au zina rangi ya ngozi ya mwili. Yaani mtu anatafuta kinguo fulani ki rangi ya nani yake, alafu ni laini. Kwa hiyo akivaa, wewe ukiwa mbali unaona ni ngozi ya mwili, lakini hadi ukisogea inakuwa ni kama vile rubber band, ni kama vile hizi tunavaa, madaktari wanavaa kwenye miguu, kwenye mikono wakati wa matibabu, gloves, au wengine wanasema gloves. Ndivyo ilivyo. Kwa hizo zote ni nguo zake kama, na zimeletwa kwa kusudi maalum toka kuzimu kwa ajili ya kushawishi wanaume ili wafe kiroho au waende wakazini kimwili, wafe kimwili na kiroho pia. Lakini vazi lolote ambalo linaonesha miguu, hiki kisehemu cha chini, wenyewe wanasema miguu ya bia, kipande hiki kuanzia tokea kwenye vazi lolote linalo la mwanamke juu, yani kuanzia magoti kuja juu, ambalo linaacha sehemu hii futi ya chini wazi ili kuonesha kamguu kabia. Hilo vazi designer wake ni Yezebeli. Kwa hiyo ni vazi la kingono. Inawezekana huku juu ni la kumwaga, ndio vile wanaita vi miniskirt. Inawezekana huku juu ni pana la kutosha tu, lakini imeishia kwenye magoti, linaonyesha sehemu ile ya chini. Wanaume ni kama vile hatuna akili sawa sawa. Yaani kuna vitu ambavyo havihusiani kabisa, lakini vinamteka mwanaume. Na katika jamii unaweza kukuta mwingine ukamuuliza rafiki yako, bwana huyu shemeji ulimpendea nini? Anasema mimi nilimpendea shape yake tu. Shape tu. Yaani kila mmoja na vigezo vyake. Mwingine anamwambia shape yake, nilivyoona mguu wake kwa kweli mguu wa bia, nikafa nikaoza. Ndio mwanaume jinsi alivyo. Kwa hiyo utakutana na hivyo. Lakini mavazi mengine, vazi lolote ambalo linaubana mwili wako, inawezekana likawa linaanzia hata kwenye wayo, lakini linaubana mwili wako kweli, linakuchonga. Pale ulipo na umbo namba 8 linaonesha umbo namba 8, pale palipobonyea linaonesha, linafata mwili jinsi ulivyo. Hilo ni vazi la kikahaba. Lakini yako mavazi, inawezekana ni magauni, lakini mavazi yale yenye mipasua. Vazi lolote lenye mpasuo. Aulizeni wanafunzi mashuleni.
Shule karibia zote ambazo wanazisimamia maadili, maana ziko shule sasa hivi hatari, zile ambazo zinasimamia maadili, utakuta wanavaa sketi zao kama ni magauni wanavaa hayana mipasuo. Kwa nini? Kwa sababu wameweka diameter, kipenyo ambacho kinawaruhusu kutembea. Maanake nguo ikiwa na kipenyo inachokuruhusu kutembea, maanake hiyo ndio nguo ambayo inakufiti, inakusitiri vizuri. Kwa ukiona unalazimika, wengine wana nani utu tumagoti hadi tunagusana katikati, kwa analazimika kuchana kampasuo. Na nikuambie kitu kimoja, ukiweka gauni ni sketi, mpasuo wako unafika hadi kwenye mapaja. Pale ulipoishia mpasuo level, ondoa kale kitambaa kanakozunguka chini. Pale kuanzia pale unapoishia mpasuo kuja huku juu ndio hesabia nguo, lakini kule chini uko uchi kabisa. Kwa hiyo nguo yote yenye mpasuo sio nguo ya, ni nguo ya kikahaba. Inawezekana likawa gauni, inawezekana sio ikawa ni sketi, lakini nguo yote yenye mpasuo ambayo inaonesha nguo yako ya ndani, sio underskirt au nguo ile ya ndani au kipaja, hiyo ni nguo ya kikahaba. Lakini ziko nyingi zile ambazo wenyewe mnaita za kubusti matiti, zile mnaita za tetema, ziko ni gauni lakini linakunasa kiasi kwamba ukitembea linatetemeka, mwili unatetemeka na gauni linatetemeka namna hiyo. Vyote hivi vinaletwa kwa ajili ya kuwawinda wa roho za wanaume. Na wanawake wengine anakuta akivaa hata kanga, anaomba wenzake wamwagie maji. Lengo wale wanasema, wana physics wanasema maji yana adhesive force nafikiri. Kama sio cohesive ni adhesive. Kwa hiyo yananasa ile mwili, una nguo inanasa mwilini. Kwa hiyo anaenda anasema anacheza singeli, anaenda anaamsha hisia za ngono kwa wanaume. Ni wanaume wangapi ni mashahidi? Nafikiri hamwezi mka comment hapo, lakini wewe ambao unaweza uko free ku comment, pengine zamani hizo uliwahi kukutana na hicho kitu, basi usiwe naibu ku comment. Ni wanaume wangapi kwenye singeli, kwenye sherehe ambako hawa wanawake wanacheza kwa staili hii? Yaani baada ya kumaliza mchezo akaingiwa na roho, lazima nimtafute yule mwanamke ambaye alikuwa anakata kiuno kama feni. Ni wangapi? Wangapi waliovutiwa tu na wanawake, sio kwa sura za uso wao, lakini kwa vile walivyokata mono, kwa mavazi, kwa makalio yao kuwa nje, vile walivyochezesha na kuzungusha makalio, utafikiri hawana mifupa. Ni wengi. Kwa hivyo vyote ni kazi za kuzimu. Lakini viko vigauni mnavishona wenyewe, vinakuja vinabana vimatiti, vimatiti vinaonekana hapa kwa nje tu matiti tunaonekana. Hasa sasa wale ambao wenzangu na mimi ambao hawajanyonyesha, ambao matiti vyao wanasema saa 6. Wale walionyonyesha wenyewe hawana shida. Sio yeye ameshakuwa saa 11. Kwa hiyo hawana shida sana. Lakini shida iko kwa hawa utu tulito sokoni, utu tukahaba. Wanasema bado ni saa 6, ndio shida. Ndio maana mwingine anasema hey, yani nawe bado hujakuwa tu. Wewe sasa hivi mke wa mtu unavaaje hivyo? Ina maana hao wako sokoni. Ndio maana akiwa mke wa mtu unajua kuna kuenenda kwa namna hii. Ndio maana mabinti wengi sasa hivi hawataki kuolewa. Wanataka uhuru. Na nyimbo nyingi hizi za kuzimu zinachochea, zinahamasisha, zinasifia usingo. Sema niko single na enjoy. La hasha, sio mpango wa Mungu. Na ndio nyimbo zozote zile ambazo za kuzimu ambazo shetani zinampa faida ndio zinazozika dunia ya sasa, hata kama hazina maadili. Nyimbo za maadili haziuziki leo. Kwa mavazi yako mengi, lakini nisisahau vazi linaitwa bikini. Bikini ni vazi maalum ambalo linamshawishi mwanamke mwenyewe. Kama hujui, ambaye wewe hujui bikini, ukienda saluni au kwenye mabango mijini utakuta kuna mabango wale watu wa Marekani sio wale wa maarufu. Dunia inawaita maarufu, lakini ni watumwa wa Ibilisi. Utakuta amevaa kama kachupi fulani kembamba sana, hakana kanatumikanda tu, lakini sehemu ile ya uke ndio kuna kakitambaa fulani ambapo kanabana hapo hapo kwenye uke. Kwa nini kimewekwa pale kiwe kinabana pale? Kwa anapotembea kinavyobana kinamsisimua, kinamsisimua, kinamsisimua. Kwa hiyo mwanamke yote anapovaa ile nguo anasisimkwa, anasisimkwa. Anaweza hata mahali ukamkuta peke yake tu au mabwenini, zile shule za single sex, unaweza kukuta mtu anacheka cheka bila mazingira kama hayo. Kwa hivyo vitu vyote vimeletwa na kuzimu kwa ajili ya kumaliza wanawake wenyewe, lakini pia na wanaume. Kwa aina ziko nyingi sana. Tuendelee kidogo. Pamoja na suruali. Suruali hata kama ni ya suti, hata kama ni bwanga yenyewe, tutaomba tuwe na kwa sababu tumepewa ujumbe kabisa kuhusiana na suruali, tunahitaji kuizungumza kwa upana wake. Lakini suruali yoyote, ukikuta mwanamke yoyote amevaa suruali, ujue huyo ni kahaba.
Ukahaba uko mara mbili. Ukahaba uko rohoni, ukahaba unaanzia rohoni unafika kukamilikia mwilini. Ukahaba unaanzia moyoni unakuja kuthibitishwa mwilini kama zilivyo dhambi nyingine. Kwa hiyo mwanamke yote hata kama ni mpole kiasi gani, hajawahi hata kufanya uzinzi kimwili, ukiona amevaa suruali ujue ni kahaba tayari. Tayari ni kahaba. Sasa tutakapojifunza somo la suruali tutachambua kwa upana sana kwa nini mwanamke yeyote, na wewe mwanamke binti, hata umejidanganya umeokoka ile unavaa suruali, jidanganye ni track tunavaa shuleni, haijalishi. Shetani ni mjanja sana. Shetani ana uwezo kufanya kazi mpaka na serikali. Kwa lazima uwe na akili. Angalia, soma vitabu vya Nyakati, alimshawishi Daudi kufanya sensa. Hakuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani ana maarifa sana, anajua jinsi ya kukamata. Kama alivyosema Daniel, tutampataje Daniel? Anasema hatutampata kwa namna nyingine isipokuwa kupitia imani yake. Ndio maana wakaamua kumshawishi mfalme ainue sanamu ili wanajua hawa Waebrania waabudu sanamu, wasipoabudu sanamu ndio tutamkamatia hapo. Kwa hata na wewe hivyo hivyo, shetani anajua wengine sio walevi, wengine hawavai, ila tukiweka mashuleni tutawapata. Kwa hiyo lazima uwe na akili, mwana wa Mungu, uwe na akili. Uwe na akili. Naomba nirudie tena, uwe na akili. Tuendelee kidogo. Wanaume huvutwa na kushawishiwa hata kuzini na mwanamke kwa sababu tu ya mavazi na mapambo ya uzuri ambayo mwanamke ameyavaa. Ndio udhaifu wa mwanamume. Na ukitaka kuamini, ni rahisi. Wewe dada, au katika jamii zetu, tutoe tu mfano. Dada tumwite jina Mazoea. Mazoea akivaa nguo za kujisitiri. Tutoe mfano wenzetu wanavyovaa majuba au wanavyovaa mavazi ambayo limeshuka hadi chini, kama vile mtu mzima, mbibi, lady, mama mtu mzima anayejiheshimu. Binti huyo huyo anaweza akapita mtaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho asioni miluzi ya wanaume. Akikuta njiani wanaume wanacheza karata, wanacheza sio nini, hata sindikizwa kwa macho kwa wingi. Kama arudi akabadilike, mwanamke yule yule aende akavae sexy dress yoyote kati hizo nilizozitaja, avae suruali au akavae kiminiskirt au akavae hata kama ni gauni ili ameshona kitenge, lakini huku ameshona imefata ka size kama tumakalio twake. Huku imeonesha mguu wa bia inampasua mpaka hapa, alafu apite kwa umbali ule ule kwa eneo lile lile, alafu hadi atupe majibu. Aliitwa kwa miluzi, amesikia miluzi mingapi? Na kama alipita alikuta magenge manne ya vijana vijiwe wanacheza karata. Je, hamasa vile walivyomsindikiza kwa macho, kuna utofauti wote? Binti huyo huyo mmoja, yani haijalishi sura yake. Mimi nikuhakikishie kwamba huyo binti akivaa nguo za kikahaba na nguo nyingine, ni siku hizi mnaona wanawake wanavaa vikaptula, achana na suruali za jeans, wanavaa vikaptula, yani wanaishia humu kwenye magoti, kikaptula tu, vinapendeza sana. Kama naomba unielewe sana, shetani, vitu vya shetani anavyovileta duniani ni vizuri, navyo vinapendeza kwa macho na vinashawishi sana. Kama wewe binti ukiona mwenzako amevaa, kwa kweli utatamani tu kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ameleta kwa ubora. Viwanda sasa hivi visipo nani na kwa shetani haviuzi. Kwa hiyo wametengeneza kitu kizuri ila kinyume na maandiko. Halafu shetani amevuvia roho ya mapepo mle, ili ukiona hata ukiwa unaenda kuchagua nguo zako zimewekwa kwenye kamba mtumbani au si wapi, yani jicho lako litatupia, litakuelekeza kwenye hiyo nguo. Funga break. Ndicho ambacho kinachotokea. Kwa hiyo wanaume wengi wanakufa kwa sababu utakuta wanavaa na wanatembea mitaani. Kwa hiyo hizo ndivyo jinsi ilivyo. Hebu tuangalie baadhi ya tuangalie kweli hii kwamba wanaume wanazini, na kuzini nako kuko kwa namna mbili. Kuna uzinzi ule wa rohoni Alafu kuna uzinzi wa mwilini. Katika Agano la Kale uzinzi ili mtu apigwe mawe hadi afe ni ule wa mwilini. Tumewakamata wawili wa kila kitu kinasadifu, hawa jamaa walikuwa wanashughulikia amri ya Mungu hawa, basi watapigwa kwa mawe. Lakini Bwana Yesu alipofika akasema, nyie zamani mliambiwa kuzini mpaka na, lakini mimi nawaambieni mwanaume yeyote akimtazama mwanamke, naomba nisome, nikawa nimeedit kidogo hapa nikalaumiwa. Na Mathayo sura ya 5 ule mstari wake wa 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo maelfu ya wanaume wataenda kuchomwa moto, sio kwamba wamezini na wanawake vitandani, la hasha, wamezini nao aidha kwa kuona mavazi yao au picha zao tu. Mwingine ameangalia tu kwenye video tayari anaenda huko ndani, anaenda kujiharibu, anaenda kwenye kufanya lile tendo la uchafu na nini. Kwa hiyo ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Lakini pia tunaweza tukasoma kitabu cha Mithali sura ile ya 7 ule mstari wa 10. Hawa wanaume wanakufa wanazini na wanawake kwa kupitia mavazi tu au hata mapambo. Mapambo tu. Huu wanja tu. Mwanamke anaweza kuwa wa kawaida sana, lakini akishapiga wanja, sio amepiga nini yale manani ya baba yao Yezebeli, sio lipstick manini, yanambadilisha. Sasa mwanaume, kuna baadhi ya wanaume kuna makabila mengine lazima ukiona mwanamke amekuwa mweupe, wanaongeza hadi mahali. Kwa hiyo kuna wanawake, mwanaume mwingine akiona huo uzuri wa Kichina, akili yake inamluka. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Akiona makalio, ndio maana wanaenda kuchoma mpaka sindano na nini, kuhangaika kubadilisha maumbile, plastic surgery. Naomba nizungumze na madaktari wa hospitalini. Madaktari, kama sisemi daktari gani, naomba nizungumze, hili ni jiwe lililorushwa gizani. Madaktari bingwa kutoa mimba mabinti wake za watu, ole ya Mungu iko juu yako. Madaktari bingwa kufanya operation, kubadilisha mpango wa Mungu wa kukupa maarifa ya matibabu ukahamishia katika kutengeneza elimu inayopelekea kubadilisha maumbile ya wanadamu kwa ajili ya zinaa. Fanya hilo leo, kwa kuwa dunia ya sasa imekutangazia uhuru. Una uhuru wa kufanya chochote, lakini neno la Mungu ni hili: usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Binti amekuja kwako anataka kutoa mimba, mwambie ukweli, mimi ni daktari, kazi yangu ni kukutibu. Ngalikuja kwa ajili ya kliniki, kwa ajili ya maelekezo ya huyo maendeleo ya mtoto, ningalikuwa daktari kwako, lakini kwa ajili ya kutoa mimba usinihusishe. Uwe ni mama. Mamama wengi watabeba dhambi za mabinti zao, maana hawashirikishi baba zao, ila mama wanajua tabia za mabinti zao na wanawashirikiana nao. Madaktari, iweni makini. Biblia inakataa usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Mtu anakuja kubadilisha jinsia, hiyo ni uko ni kukosoa uumbaji. Tumia maarifa yako kwa ajili ya kama vile Mungu alivyokusudia. Mungu akubariki utakapobadilika. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, watumishi wa Mungu wako wengi. Comments zitaonesha kusudi la mtu. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 7 mstari wake kuanzia ule wa 10. Anasema lakini ikianza mstari wa 7 ule, Mithali 7 kuanzia 7. Anasema au 6, maana katikati ya dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu kati ya njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, Kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki. Nikutafute, anasema nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari, nimetia kitanda changu manukato, perfume, sio nini na nini. Ziko zinatumika vizuri, si kwa ajili ya kuondoa harufu, lakini nao wanatumia kwa ajili ya kuondoa harufu iwasaidie vizuri kwenye mambo yao, yani ni ya uzinzi. Na ziko perfume ambazo zinaletwa toka kuzimu, ambao mtu akipiga zile perfume mwenye roho ya uzinzi anamfuata nyuma huyo mtu. Ziko hizo pia. Anasema ameweka manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Kwa hiyo hivi vitu endelea kusoma pale. Lakini andiko hili pia linalihusu kanisa. Yaani Mkristo yoyote unapoenda kufanya uzinzi, unapoenda kufanya dhambi, ni kama vile mume wako Yesu Kristo ameondoka, ameenda sehemu ya mbali, naye atarejea wakati wa mwezi mpevu. Lakini kwa kukosa kwako akili unaenda kufanya dhambi mbali na Yesu wako. Ila anakuja akiwa na ujira. Endelea kusoma mpaka ule mstari wa 27. Lakini hapa anasema ukiendelea anasema maana mume wangu hayumo na nini, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda huyo, akafuatana naye mara kama vile ng'ombe aendaye machinjoni. Kwa hiyo wanaume wengi ni majasiri tu wa kuongea mdomoni, kuonekana na inua vyuma na nini, lakini nikasikia nilikuwa nafundisha shule moja vijana wa kidato kimoja, nikakuta wameandika hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sio huyu aliyeimba msanii, huyu alikuja kuimba baadaye sana, muda mrefu sana, nafikiri 2013 nikuta vijana wameandika hamna mkate mgumu mbele ya chai. Ni kweli, ndivyo hivyo walivyo wanaume wengi. Akikutana na hayo mavazi, akikutana na hayo mapambo, mwanamke ni yule yule, lakini amejipamba, amepaka wanja midomo yake, amepaka wanja macho yake, sio amepaka lipstick, mwanaume kwisha habari yake. Kama hana hofu ya Mungu, wanaume wengi wanachinjwa hapo, kama huyu mwanamume ambaye kwa ubembelezi, kwa ubembelezi huyu mwanamke kahaba, na kwa mavazi yake tayari amesha, yani tayari yani hautakiwi tena kuongea hapo, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshajidhihirisha kwamba haja yake ni nini. Kwa anapokuja kwako tayari anaonesha ndani ya moyo wake anahitaji jambo gani. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wanaume wengi wanakufa kiroho, na wengine sio kiroho tu. Nimesema wanaume wengi wakishaona hivyo, kama ni kwenye miziki, baada ya hapo anamfuatilia huyo mwanamke, lazima alale naye. Wengi wana hiyo tabia, wengi sana. Ikiwa unafahamu unaweza ukacomment hapo chini ili somo langu lithibitike kwa watu wawili au watatu. Kwa hiyo iko hivyo, watu wengi sana wanakufa kiroho, wanakufa kwa sababu ya hayo mavazi, wanakufa kwa sababu ya nini? Ya hizo tabia. Ni vitu ambavyo vimevuviwa na nguvu ya giza, vimevuviwa na mapepo. Na hizo nguo tunazozizungumza, wewe ni shahidi. Uliza wanaume rijali, anaweza kukuta nguo hata kama haijavaliwa mwilini mwa mtu imevishwa kwenye vile vimidoli mijini, anakwambia mwili wangu unachangamka. Kwa nini? Kwa sababu hizo nguo zimevuviwa nguvu ya ukahaba, roho ya ukahaba toka kuzimu, tayari na mapepo ya ngono. Kwa hata akiveshwa tu mdoli, mwanaume rijali akiutazama mdoli, tayari hisia za ngono zinamjia, kwa sababu lile pepo linamuita, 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 linamshawishi. Na ndio maana wanawake nao wanaona wakivaa vile, hata mwanamke wewe unaongea na wewe mwanamke au msichana, uliona wewe umevaa nguo za kujisitiri, haukuona miruzi, kuona wanaume wakikuita, hata kama ni mzuri kwa sura kuliko yule aliyevaa nguo za zinaa, nguo za ukahaba, baadaye na wewe unaanza kushawishika, unaacha ustaarabu wako, unaacha kumcha Mungu, unaingia katika njia ya ukengeufu, unakosea sana. Hebu acha uthamani wako ubaki kuwa vile vile, haijalishi uwe mwaminifu basi. Mapambo pia, kwa sababu mapambo nayo huvaliwa mwilini, kwa hiyo tunaweza tukahesabu ni sehemu ya vazi, sehemu ya vazi. Kwa hiyo mapambo pia yana mchango mkubwa sana ya kuongeza ashiki ya mapenzi kwa wanaume kwa wanawake. Ndio maana huyu mwanamke wa kwanza, tukisoma kitabu cha Wafalme utakutana na mwanamke wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ile ya 9, mstari wake wa 30. Anasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, Akachungulia dirishani na baadaye akaanza safari ya kumfuata bwana nani huyu bwana anaenda nani mpaka watumishi. Kwa hiyo kama walivyo sasa hivi mabinti wanaenda kwenye makanisa wamevaa kama wanaenda kufunga ndoa, wanavaa mashela ambayo yanaonyesha mabega wazi, matiti yako nje. Nikakuta kanisa moja nafikiri ni Magomeni, kanisa kubwa, wameweka pale, wameweka mabango nasema haya mavazi hayaruhusiwi, yani mtu asienda kinyume na utaratibu, hana roho ya Mungu, inabidi aongozwe kwa sheria. Kwa hiyo wamechora pale, au kwenye halmashauri nyingi wameonyesha kabisa mavazi haya usivae na kuingia hapa kwenye ofisi za serikali, wameonesha. Kwa huyu ndio mwanamke wa kwanza akapaka wanja machoni mwake. Mwanamke akipaka wanja anabadilika. Akipaka wanja midomoni mwake, sio ni lipstick na anabadilika, anakuwa na uzuri wa kudanganya, anakuwa na macho ya ukahaba anayopewa na baba yake. Kwa kuwa hivyo vitu vimeambatanishwa na mapepo ya ngono. Ulizeni wanaume na wanawake, wao ni mashahidi. Sasa hivi wanakuambia kuna vichocheo vingine, ni mstari hiyo ya mapambo, si foundation, wao wanajua, ambapo ukipaka kwenye macho yako au usoni, hata ile aibu ya kumwambia mwanaume na kupenda tukafanye ngono inakuondokea, na wanaume wanakufata wenyewe. Hivyo vitu vimeongezwa ashiki toka kuzimu, vimekolezwa tamaa ya ngono. Sio sasa wanaume wakufata, hata wewe mwenyewe umeongezewa ili uwafate ukaanguke nao vizuri. Na kupamba kichwa chake. Kupamba kichwa ndio kusuka nywele, si kuweka marasta, si mawigi, kuweka vibindiko, yani vitu vingi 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 vingi. Hivi vyote mwanzilishi ni huyu. Ndio maana nasema huyu ni mama yao. Mwanamke yote hata kama umejidanganya umeokoka, unajipamba kidunia, hautaingia mbinguni. Heri ungesikia ujumbe huu na kubadilika, lakini usijidanganye. Yako makanisa mengi yanahubiri wokovu, lakini shetani ameshaingiza hii roho ya ukahaba, yanaachwa na Mungu. Usifikiri mbinguni watu ni wengi kama yalivyo makanisa leo yanajaza watu wengi, la hasha. Bwana Yesu alisema sio wote wanaoniita Bwana wataingia, ila wale tu wanaotenda sawa sawa na nini? Na neno lake. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo na ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Sasa kwa kuwa Biblia inajua ya kuwa wanawake hushawishi au wanaume hushawishiwa kingono na mavazi ya mapambo au mapambo ya kikahaba, ikaagiza mambo haya yafanywe na wanawake. Mambo gani hayo? Naomba video yetu isiwe ndefu sana, ni kukaribishe katika somo la part 2 ya somo hili ili tupate kuyajua hayo mambo.